Nilimwambia Wakikuyu ni watoto ya Mau Mau na hawarudi nyuma, wakiamua wamefanya nini? Nikamwambia ngojea tarehe 9. Hakuwa ananiamini. Na mimi nilimwambia sisi katika jamii ya pale nyumbani, sisi ni waungwana na ni Wakristo. Tukiahidi tutakupatia kitu, tutakupatia. Tukikuahidi tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Na ndio nimemwambia nyinyi watu ni mko hapa. Sasa wewe ukipata Mkikuyu anataka kukopa pesa kwako, hakuna haja ya kuandikania, wewe mkopeshe tu atakulipa. Si ndio? Hata wale wasichana ya hapa kwa Kalenjin, ukipatana na Kikuyu come we stay, wewe usikuwe na wasiwasi. Akikwambia atakuoa hata kama ni miaka 10 ataoa wewe. Sisi ni watu tumekubaliana. Tumekubaliana. Na nyinyi Wakale tafadhali sasa. Si tumekuwa marafiki? Tumetimiza maneno hatujatimiza. Sasa tukae vizuri tufanye biashara. Na tuoane. Tuoane. Kwani iko makosa gani? Si ndio? Sasa tukioana Wakikuyu na Wakale si tutazaa pure breed. Si ndio tuishi mzuri na tuweze kuendelea mbele.